Tupate mseto wa kaunti naye mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Mirithu, kaunti ndogo ya Ndeiya, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 60 kufariki kwa moto baada ya nyumba yake kuteketea usiku wa kuamkia leo. Mary Wanjiku Munywa alifariki baada ya nyumba yake kushika moto kwa kile kinachodhaniwa kuwa hitilafu za umeme.
Stima ilikuja inazima, inakuja inazima, ambapo sikujua ni wapi. Shida ilikuwa pande ya area hii.
Wakati tulifika pale tulikuta ni kweli hiyo nyumba imeungua kiasi ya kwamba haingeweza kuokolewa chochote, na yule mama mwenye kuishi pale alikuwa tayari amekufa, amechomwa na hiyo moto. So tulizima moto, mwisho mwisho tukampata kwamba alikuwa ameingia kwa bathroom. Hapo ndio alipata hiyo ajali na kukufia pale kwa bathroom.
Kwingineko, mwenyekiti wa muungano wa madereva kwenye kaunti ya Turkana, Ronald Emuria almaarufu Manywele, amekashifu vikali uvamizi dhidi ya wanachama wake kwenye kaunti ya Pokot Magharibi baada ya kuvamiwa na wenzao wakidaiwa si wakazi wa eneo hilo.
Hiyo kambi ya Chinese kuna maaskari wanachunga. Mbona hao maaskari wasiprotect maisha ya binadamu? Mbona wanaenda wanasaidi na kabila moja? Wanaacha watoto wanaumia. So sisi tuko na hasira leo kwa ukweli.
Wakizungumza mjini Lodwar, madereva hao wanasema walikuwa katika kaunti ya Pokot Magharibi kusaka ajira katika kampuni moja ya Uchina ya kutengeneza barabara ambapo walivamiwa na madereva wenzao kutoka Pokot Magharibi.
Tulienda makutano kutafuta kazi, kwa sio kazi ilikuwa Lodwar before. Tukafanya na wenzetu tukamaliza kwa usalama. Wakati imeenda kule hata sina tukaamka basi kwenda kutafuta chakula huko. Tumekaa karibu 1 month and a half tukisaka kazi huko. Mahali nilipigwa ni hapa, na nikapigwa kwa mgongo na nikapigwa kwa mkono.
Nao wakazi wa Angata Barikoi walifanya maandamano ya amani kushinikiza serikali ya kaunti kuunda barabara ya Chebunyo kuelekea Komangil Emarge hadi Angata Barikoi, wakidai kuwa hali ilivyo kwa sasa imesitisha shughuli nyingi za maendeleo.
Pendekeza tukiwa jamii ya Narok, sababu sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji. Tunaomba hii barabara sababu atasaidia hii nchi yetu ya Kenya.
Sasa wakati ya kutransport hii chakula kutoka hapa mpaka huko itakuwa bei rahisi na itakuwa accessible.
Chichi Josephine, TV47.